Watu wa haki za binadamu kwamba mitaala yetu iruhusu somo la haki za binadamu toka hawa wadogo wakiwa wadogo hivi. Wote tunapenda kuona kila Mtanzania anapenda, anafahamu na anaishi na kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo fursa kama hii kwetu ni fursa pia kueneza masuala ya haki za binadamu. Tuheshimu haki za binadamu, tuheshimiane, lakini kitu cha msingi kabisa ambacho haki za binadamu kinataka, kama mlivyosikia hapa watoto, ni kwamba tuwe raia makini, raia wa kufuatilia masuala, raia wa kuhoji, lakini sio wa kutukana. Tumeona pia kwenye maigizo, raia wa kuhoji, raia wa kushiriki mambo ya msingi na raia wa kukosoa kwa saa pale ambapo inabidi. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo lazima tuyazingatie na watoto wetu tuwakuze katika njia hiyo ambayo ni bora zaidi ya kuwa watoto makini wa kufuatilia mambo, wa kuhoji kwa saa, kujifunza kusimamia haki zao wenyewe, lakini haki za wengine. Tutafanya baadaye wao waje kuwa ni Watanzania bora wenye kuheshimu haki za binadamu, watakuja kuwa ni wazazi bora wenye kuheshimiana, kuvumiliana. Na ndio maana naona leo vituko vingi kwenye ndoa zipo, mtu anachinja mmewe, anachinja mkewe, vituko unyama unakuwa ni mkali kwenye familia, kwa sababu watu hawana misingi ya utu na ubinadamu kutoka wakiwa wadogo. Wakianza kulelewa hawa wakaheshimu kuheshimiana, wakaanza kujua kwamba kuna kuvumiliana, wakaanza kujua kwamba kuna kutofautiana, wakaanza kujua kwamba kuna kukosa na kuvumilia, manake watoto wetu watakuja kuwa ni raia wema sana katika nchi yetu. Matukio ya ukatili ambayo tunayaona kila siku ya ukatili wa watoto ni makubwa mno. Watoto wanafanyiwa ukatili kwa sababu wale wanaofanyia ukatili na wao walipitia ukatili. Kwa hiyo tunatengeneza mnyororo wa ukatili. Mtoto akifanyiwa ukatili leo na yeye anaona kwamba ni sehemu ya maisha, anakuja kufanya ukatili. Kwa hiyo watoto huku mtaani hawakatizwi wakabaki salama. Ni muhimu sana tukasisitiza masomo yetu na mfumo wetu wa elimu uanze kuwajengea uelewa huo watoto wakiwa wadogo hivi, kwa sababu ndio njia pekee ambayo tunaweza tuka impact knowledge. Kwa wale mnaofahamu masuala ya ECD, Early Childhood Development, mtoto wa miaka 10 akifundishwa vitu vya msingi vya kimaisha ana likelihood ya asilimia 70 kuja kuyaishi.